Mwamini kuomba msamaha kwa Mungu kabla ya maombi kila siku ni dhambi? Je, ni sahihi? Au kwa sababu tumehesabiwa haki kwa imani haina shida ya kuomba msamaha kila siku? Ni swali ambalo linaumiza vichwa watu wengi sana. Hata na mimi nilikuwa miongoni mwao, lakini namshukuru Mungu aliyenipa ufahamu, na mimi natamani kwa leo baada ya kusikiliza kipindi hiki Mungu akupe ufahamu pia na akusaidie. Kwanza, kuna baadhi ya watu wengi wanapinga kwamba tayari kwa kuwa mwamini amemwamini Kristo hatakiwi kuomba msamaha kwa sababu tayari kashasamehewa dhambi zake zote kwa kazi Yesu aliyofanya pale msalabani. Lakini haikuishia hapo, kwamba hata dhambi ambazo hajatenda au anazotenda tayari ameshasamehewa huyu mtu. Mpendwa, naweza nikakwambia ni kweli Kristo kazi aliyofanya pale msalabani hatusamehe dhambi, lakini kuomba msamaha mbele za Mungu kila siku sio dhambi na sio makosa na ni sahihi, tofauti na watu wengi wanavyofikiria kwamba sio sahihi. Kwa maana gani nakwambia? Hata kama mwamini anahesabiwa haki kwa njia ya imani, lakini hiyo haizuilii anapoenda mbele za Mungu kuomba msamaha kwa sababu ya namna ambavyo anajikwaa kila siku mbele za Mungu katika mambo mengi. Biblia inasema katika ile Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza kwamba basi tukishahesabiwa haki kwa imani na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii inamaanisha wokovu na uhalali wetu mbele za Mungu hauji kwa matendo yetu, lakini bali unakuja kwa imani katika Kristo Yesu na kile alichokitimiza pale msalabani. Kwa hiyo tunaokolewa mara moja tu kwa neema katika Kristo Yesu, ni kupitia imani, si kwa matendo au toba au sala zetu pia. Lakini tofauti ya kuhesabiwa haki na kutubu kila siku au na kuomba msamaha mbele za Mungu kila siku iko hapa wapendwa. Kutubu na kuomba msamaha kila siku ni sehemu ya uhusiano wa mwamini na Mungu. Kutubu na kuomba msamaha kila siku ni sehemu ya uhusiano wetu wa kila siku na Mungu Baba au na Mungu wetu. Hii si kwa ajili ya wokovu mpya. Wokovu tayari tunao ndani yetu kwa sababu tumemwamini Kristo tayari. Ila ni kudumisha usafi wa dhamiri zetu na ushirika na Mungu wetu. Inamaanisha hivi, kuomba msamaha au kutubu unapoenda mbele za Mungu kila wakati ni jambo sahihi na la msingi na la kufaa sana, tofauti na dhana za watu wengi wanavyoamini kuwa sio sahihi kwa sababu walishasamehewa dhambi pale msalabani, kwamba hata dhambi ambazo hawajatenda tayari wamesamehewa, kwamba hata dhambi ambazo watatenda tayari wao wahesabiki kwamba wametenda dhambi. No, unapotenda dhambi unahesabika umetenda dhambi. Ni kweli Kristo unapomwamini tayari umesamehewa dhambi zako kwa sababu ya kazi aliyofanya pale msalabani. Lakini hiyo haikupi uhalali wewe wa kuendelea kutenda dhambi, kwa sababu Kristo anachotegemea ndani yako kwa neema mpya uliyoipokea ya kumwamini Kristo, wewe maisha yako yafananie au uendelee kujiweka katika maadili mema na kuitenda haki na kutafuta kutenda yaliyo mema na sio kutenda dhambi, ingawa kwa mwanadamu kukosea ni kawaida. Ukiangalia katika ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ukijaribu kuliangalia hii neno katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, hapa anasema tunapoziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hii inahusu muamini tayari aliyemwamini Kristo, aliyekwisha okoka, sio mtu yule ambaye hajamjua Mungu. Kama kweli mtazamo wa baadhi ya watu ungekuwa ni sahihi, basi hili andiko lisingekuwa na maana kumwambia muamini sentensi hii. Kwa hiyo Hili neno linatuhusu sisi wote ambao tumemwamini Kristo tayari. Swali letu, kumbuka, linaendelea kuuliza kwamba kuomba msamaha kwa Mungu kila siku ni dhambi, ni sahihi au sio sahihi? Pia tutaendelea kwenye kipengele cha tatu ambacho tutakuwa tunajifunza kuwa kuomba msamaha kwa Mungu kila siku sio dhambi na sio kosa. Kwa sababu gani sio kosa? Kwa sababu kuomba msamaha wewe muamini kwa Mungu kila siku haipingi haki yako ya msingi au haipingi haki yako ya imani. Kwa sababu gani? Unapoomba msamaha mbele za Mungu kila siku au kabla ya kuomba, inamaanisha ni ishara ya unyenyekevu wako kwa Mungu, lakini ni ishara kwako wewe ya kujinyenyekeza binafsi na kuonyesha utegemezi wako wewe na Mungu pia. Lakini mwamini akisema mimi sihitaji kufanya hivyo, kuomba msamaha kwa Mungu kwa sababu tayari mimi nimehesabiwa haki kwa imani nilionayo katika Kristo Yesu, anaweza kuangukia kwenye mtego wa kumletea baadhi ya tabia ambazo sio nzuri. Mfano kama tabia ya mojawapo ya kuwa na kiburi, anaendelea kujihesabia haki katika kila kitu. Unaweza kawa ni mtego kwake na yeye bila kujua akajikuta ameangukia mahali ambapo sio pazuri. Lakini haina nyingine ambayo anaweza kaangukia kwenye mtego ni wa kupuuza usafi wake yeye na Mungu. Anaweza kawa anapuuza namna ya kuwa safi yeye binafsi na Mungu wake pia. Lakini kuna andiko moja katika ile Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 12 ambapo wanafunzi walipomwambia Yesu awafundishe namna ya kusali, Yesu aliwafundisha hii sala Baba yetu uliye mbinguni, lakini alipofika kwenye mstari wa 12 aliwaambia kwamba waendelee waseme kwamba utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, akiwa anamaanisha kwamba Yesu hao watu waliokuwa wanazungumza nao au waliokuwa wanawaelekeza ni watu ambao wamemwamini, ni wanafunzi wake tayari. Na sisi Biblia inatutambulisha kama wanafunzi wa Kristo. Hapa Yesu anapowafundisha hii sala ya kuomba, akiwa anamaanisha sala ya Baba yetu aliye mbinguni, anapofika kwenye mstari wa 12 au inapofika kwenye huu mstari wa 12 katika Mathayo 6, inatuambia anawafundisha kwamba utusamee deni zetu. Yaani anamaanisha utusamee dhambi zetu. Tunakosea kila wakati. Kwa hiyo inapofika hapa, au mwingine anaweza kuangalia kwenye Luka 11 mstari wa 4 pia inazungumzia kuhusu hivyo. Kwa hiyo ni sahihi kabisa ili kuendelea kunyenyekeza mbele za Mungu kuomba msamaha kila siku, kwa sababu kuna wengine wanasema maneno hayawezi kubadilisha chochote. Kama maneno hayawezi kubadilisha kitu, kwa nini tunahitaji kumwamini Kristo ndani ya mioyo yetu, lakini tunahitaji ukiri ndipo tupate wokovu? Je, haina maana kweli? Kwa nini matunda ya midomo yetu ndiyo yaonyeshe namna ambavyo sisi tunaishi au tule matunda ya midomo yetu kama Biblia inavyosema kwenye Mithali? Ukiri sio jambo la kusema ni jambo tu ambalo halina maana, ni jambo lenye matokeo. Kuanzia unapokiri, unapoendelea kukiri, linaweza kuzalisha badiliko la mtu binafsi ndani ya maisha yake. Kwa hiyo tusidharau hilo. Lakini kwa nini tutubu basi? Ukiangalia katika ile Zaburi sura ya 5, ukiangalia katika ile Zaburi sura ya 51 ule mstari wa 10 mpaka 12, itakuwa unaonyeshwa kwamba kwa nini tunatakiwa kutubu kila siku. Lengo la kwanza ni kuwa tunahitaji kudumisha ushirika wetu au ushirika wa mwamini na Mungu wake. Kwa nini mwamini anahitaji kuomba msamaha kila siku mbele za Mungu anapoenda mbele za Mungu au kwenye maombi? Kwa nini anahitaji kutubu kila wakati? Ni kwa sababu tunajikwaa kwenye mambo mengi, wakati mwingine bila kujua. Lakini kwa nini tunahitaji kufanya hivyo? Kwa sababu tunahitaji kudumisha ushirika wetu na Mungu. Lakini ukiangalia katika ile Waebrania sura 10 mstari wa 22 pia, kwa nini tunahitaji kutubu kila wakati kwa Mungu? Kwa sababu tunahitaji kuepuka kuharibu dhamiri zetu sisi. Mwamini anahitaji kutubu ili mbele za Mungu aendelee kulinda usafi wake, aendelee kunyenyekea mbele zake na kuwa Kwamba anamtegemea Mungu kila wakati. Ingawa namna ya kumtegemea Mungu inaweza kawa kuna maana nyingi tofauti, lakini tunadumisha unyenyekevu na kumtegemea Kristo kila siku. Kwa hiyo haina nyingine ni kwamba tunakuwa kiroho. Najua kuna watu wengi ambao wamekuwa na wapo kwenye nafasi ya aina fulani katika ukuaji wa kiroho, na wanaweza kawa hawawezi kuelewa hili jambo, lakini huyu anavyoendelea kunyenyekeza mbele za Mungu kila wakati inamsaidia kukua kiroho na kuendelea kubadilishwa na neno. Sio kuendelea kukariri neno, sio kuendelea kuishi katika mapokeo, bali tunahitaji kuendelea kuongeza maarifa ili tuendelee kukua kiroho, kufikiria utimilifu, lakini tuendelee kubadilishwa na neno. Naweza kuhitimisha kwa namna hii. Mwamini kuomba msamaha mbele za Mungu kila wakati au kutubu dhambi si dhambi kwake na sio kosa, bali ni sahihi. Badala yake ni sehemu ya maisha ya kila siku ya mwamini na ya uhusiano wake na Mungu pia. Lakini kuhesabiwa haki kwa imani kunahusu wokovu wetu wa milele. Yaani unapohesabiwa haki baada ya kumwamini Kristo, kwa sababu umemwamini ukahesabiwa haki, hiyo haitangui kuomba msamaha kila siku mbele za Mungu, kwa sababu kuhesabiwa haki kwa imani kunahusu wokovu wetu wa milele, sio wokovu wetu wa muda. Lakini kutubu na kuomba msamaha kila siku mbele za Mungu au kila wakati ni kudumisha usafi wa mioyo yetu na ushirika wa karibu na Mungu wetu. Ubarikiwe mpendwa, kwa sababu kila siku muamini anahitaji kuathiri ulimwengu kwa matendo yake mema, ikiwemo katika ukiri, ikiwemo katika kutenda. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba hata dhambi ambazo hujatenda au ambazo utatenda au ambazo umetenda tayari umesamehewa na wakati hujaomba toba au hujatubu hujaomba msamaha, basi ni sawa kama kwa namna ya kawaida we ni baba au we ni mzazi, we ni mama, mtoto akakosea, sipoomba msamaha, tunajua umeshamsamehe, ndiyo, haina haja. Lakini vipi anapokuomba msamaha na asipokuomba msamaha, je, hamna tofauti au ipo tofauti? Na anapokuja kuomba msamaha baada ya kukosea kabisa, ndani yako unaona kwamba hii ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara kwamba anakutii, ni ishara kwamba anakupenda. Naamini kama wewe ni mzazi unaweza kunielewa vizuri, lakini kama wewe bado sio mzazi pia, ikifika wakati huo unaweza kuelewa vizuri pia. Kwa hiyo tunahitaji na ni sahihi na inafaa na ni jambo la msingi sana kuendelea kuomba msamaha mbele za Mungu wakati wote, kwa sababu tunajikwaa katika mambo mengi. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Nimefurahi sana.